Hongera kwanza kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi wa kikubwa alama tatu. Tumezipata alama tatu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, lakini mashabiki wa Yanga mmeonekana kumnyoshia sana kidole leo Metacha Boniface Mnata.
Yule kakosea yeye mwenyewe.
Tuko live mzee.
Sawa, yule amekosea yeye mwenyewe. Niulize chokosea nini afu nikujibu.
Nakuuliza alichokosea nini, lakini kidogo ujaribu kutumia tafsiri kwa sababu tuko live kupitia Bona TV.
Hakuna tatizo dada, na mimi napenda sana kuongea kikawaida sana, sina jazba. Yule achokosea yeye nizamu. Nizamu wana. Yule amefanya makosa, angebidi vusha mpira, aombe hata lazi. Kutokana na Yanga ni kubwa kuliko hata yeye. Angeomba tu lazi basi mashabiki sita kama kwa na ile mori ya kumzomea tusingemzomea. Lakini baada ya kuona mashabiki wana mudi la kumzomea naye akabidi afanyeje? Arudishe mashambulizi. Sasa kama nyumbani mwanao ukimkanya na mtoto akikujibu, wewe unapanda na hasira. Ndio kile ambacho kilitokea pale. Ila yeye kama angeheshimu lebo ya Yanga asingejibu. Kutokana ndio amefanya makosa. Ila kimoja yote kwa yote tumsamehe, yule ni mdogo wetu. Kama mimi ni mdogo wangu yule. Tumsamehe, maisha mengine yaende. Hakuna binadamu ambaye mwenye anakosa mapungufu. Yaani mapungufu kama mapungufu binadamu mwingine.
Sawa, umegusia hapo swala la nidhamu na swala zima la maadili. Tunaona klabu ya Simba, mtu kama Mkude yeye ametafutiwa njia ya kimatibabu. Unataka kuzungumza Metacha naye apeleke 12 kufanyiwa matibabu?
Hiyo sasa ni vitu vitu hivi tofauti. Mkude yeye kwanza sisi kaizungumzia sana, ni timu ambayo sifuatilii sijui na sijui hata matokeo yake ya Mkude. Tuzungumze kitu ambacho kipo cha kote sisi cha Yanga.
Sawa, Yanga leo imepata pointi 3, imefufua tena ile hari na morali ya nyie kwenda kuchukua kombe la VPL.
Kwanza nikwambie kitu kimoja dadangu. Nafasi bado ipo. Nafasi ya kiubingwa bado Yanga tunayo. Ila ni kitu hiki kimoja nachoomba viongozi na wanachama na sisi mashabiki. Tuungane letu tuwe hili moja.
Lipi hilo?
Tuungane wote letu tuwe hili moja. Nafasi ya ubingwa bado tunayo. Tunaona wenzetu hapa. Japokuwa siwafuatilii lakini wanawaona. Wakisema atoki mtu atoki mtu kweli hapa. Bwana leo pale atoki mtu kwa Mkapa. Kweli atoki mtu. Na sisi letu tuwe hili moja, atoki mtu atoki mtu kweli. So mtu atoki mtu, tugoli tu hapa tap unapitisha. Hata kama atakuondoka mdogo wangu, ondoka, lakini usitaki kufanyia Yanga mabaya mpaka tukuchukie. Wewe kama unataka kuondoka simpata timu, kipa wetu yaende tu, ila sitaki kufanya mabaya mpaka Yanga fanyeje, wamchukie Yanga kubwa kuliko hata yeye. Mimi mwenyewe nimesema Yanga nimekuta.
Kwa maana hiyo unazungumza Metacha kwa kile ambacho amekifanya, anataka kuachana na Yanga.
Kuna siku moja aliposti. Mimi sina simu ya mtandao na wanasikia tu. Kuna siku moja aliposti. Bwana oh sijui nani na nini, ila sisi nikaongea sana. Tuachane naye labda tuzungumze mengine. Ila namsii tu mdogo wangu au na nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu yani. Alafu ujue hapa katika mchezo kila mmoja na mudi yake ya mchezo. Baada ya kule mchezo, baada ya kutoka na matokeo. Watu washapaniki. Kwa watu wakishapaniki, wewe usitaki naye kujionesha kama mimi nani. Jishushe. Hakuna kaburi la mjinga. Ndio maana napata nyonzi makamwambia mdogo wangu tulia, Yanga kubwa kuliko wewe. Bado tu yeye. Mimi namuomba tu mdogo wangu atulie, apunguze jaziba, aiombe klabu yake msamaha, maisha mengine yaendelee. Hata kama anataka kuondoka, nidhamu kwanza ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Tarehe 3 mwezi wa 7 mechi ya marudiano Simba dhidi ya Yanga, na mashabiki mmeonekana kama hamtaki mchezo huo urudiwe.
Tare?
3 mwezi wa 7. Kuna mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya Yanga, lakini mashabiki wa Yanga mmeonekana kama kuhususa ama kutotaka mchezo huo urudiwe tena.
Unajua mimi nilikuwa nakusikia. Kwani mchezo bado upo?
Kwa tena, kwa sababu tarehe 8 hawakucheza.
Lini? Lini? Mchezo mpango tena lini? Nakuuliza wewe, mchezo mpango tena lini?
Mchezo umepangwa tena. Waziri mkuu alisimama bungeni na akasema huu mchezo urudiwe, na mchezo umetajwa tarehe 3 mwezi wa 7 kinapigwa.
Siwezi nikayoji sana, ila mimi najua mchezo umeshapita. Sisi tunaangalia mambo mengine. Kama mimi ndio ananiambia wewe, mimi sijui kama mchezo upo. Sisi tunaangalia mambo mengine. Ila najua ule mchezo kwenye ratiba ya Yanga, sisi hatuna ule mchezo wa Simba na Yanga. Mchezo mechi imegairishwa. Na kitu kikigairishwa hata wewe, tufanye mimi ni Muislamu. Unapoenda kuoa, ndoa ikigairishwa lazima utoe sababu bwana, ndoa imegairishwa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ule mchezo umegairishwa japokuwa sababu hujapewa mpaka sasa hivi. Si unanielewa dadangu? Ila mimi kama mimi hesabu ule mchezo ule mimi sina kichwani mwangu. Hata bajeti sina kwa sababu bwana kama tarehe 3 kuna Simba na Yanga. Sina mimi bajeti hiyo.
Sawa, mashabiki wa Yanga pia mmeonekana kumlaumu ama kumnyoshia mkono mshambuliaji wenu Fiston Abdulrazak, lawama hizo zikiwa zimetoka kwa Michael Sarpong. Mmeonekana kumnyoshia sana kidole, mmeonekana watu malalamishi sana Yanga.
Blaza, dada nikwambie kitu kimoja. Dada nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu asopenda furaha katika maishani. Hata wewe hapo unaongea na mimi kwa tabasamu. Lakini ungekuwa unaongea na mimi unikunjia sura mimi ningekuogopa. Si ndio? Hakuna mtu asopenda furaha.
Umeshanielewa eh? Sisi Yanga tunahitaji furaha. Yule kaja pale mbele, alichokifanya mbele kwa sababu siku kama leo tujajua, mimi sio kama siku ya leo tangu alivyokuja hapa. Siona manufaa yake yoyote, siona chochote alichokifanya. Ila kutoka na mimi sio kiongozi na sina lolote mimi Yanga. Shabiki kama shabiki mwingine tu na mwanachama. Wenyewe jukumu lote mimi nawaachia viongozi. Ndio nalijua, muache wamuondoe, hata akitoa comment atoke. Na msaada gani? Zaidi ya kuja kupiga kelele taifa. Japokuwa Yanga naipenda ila sina uwezo wa kuisaidia. Kwa hiyo siwezi nikaongea sana atoke sio abaki, kazi naachia viongozi wenyewe. Ila ujumbe wangu wa viongozi, watapofanya scout yao ya wachezaji, watuletee wachezaji makini, wanajitambua kashikashi. Sisi tushachoka kutukana. Tunahitaji sisi tunyanyue mbavu. Yanga sio Yanga hii. Tunakuja hapa goli tunakupiga goli mbili, goli mbili kwa tatu. Si Yanga shazoea yule anakula tano. Tunashangilia namna hii. Taifa hapa utoki. Sasa watuletea Yanga ile. Ila sisi kusawa, mchezo ndio ulivyo. Tumekubana yote, ila sasa hivi tunawaomba kina engineer, kina Yansi, sio kina nani, wanakwenda kusurvey huko watuletee wachezaji wale, na sisi mwakani tunyanyue kwapa namna hii.
Kwani hao wachezaji mliokuwa nao hamnyanyui kwapa?
Ah, dada, unarudia pale pale sasa. La, tunarudia pale pale dada. Sasa nika comment sana. Ila tunahitaji kunyanyua kwapa mwakani. Sio tunaenda kunyanyua kwapa sisi tuta uwanja wa ndege. Kutoka uwanja wa ndege tukija hapa kwa pato tunanyanyua dakika kadhaa, dakika kadhaa tunakaa chini kama leo. Leo sisi tulikuwa tunaomba mpira uishe pale. Tuongee tu ukweli. Sisi tunaomba ndio kwa
Shooting wale wakaba kooni.
dada. Sisi tulikuwa pale mwenyewe mwanzo mwisho nilikuwa nimekuona pale. Kata kwa dada tuongee ukweli. Yanga sio Yanga hii, si Yanga tushazoea. Tukija hapa unajua kabisa mtu anakoga 4 5, tumekosa kosa 3. Sio Yanga hii dada. Ila sisi tukaongea sana. Viongozi wajipange, waturudishie Yanga yetu ya zamani, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo mengine yaende.
Asante sana. Basi ngoja nizungumze na kaka hapo, ulikuwa unachombeza chombeza.
Mi leo mechi ya leo kusema ukweli nimeipenda. Ila sema nyuma tatizo la Yanga liko nyuma.
Nyuma sio mbele sasa.
Nyuma tatizo la Yanga nyuma sana ndio liko tatizo sana nyuma. Ndio maana dakika za mwisho umeona Ntibazoki sana anagombana na golikipa. Tatizo nyuma na yale magoli yaliyofungwa leo. Wewe mwenyewe umeona magoli yaliyofungwa leo yani. Yaani sio magoli, yani kwamba kipa alokamilika kabisa kama METACHA, ambapo sasa hivi METACHA ndio namba 1, ujue golikipa namba 1 METACHA, sawa?
Golikipa namba 1
METACHA sasa hivi. Yaani kama METACHA
kwa Yanga kwa Kivi.
kwa Yanga kipa ambaye anaaminiwa, yani ukisema kipa ambaye anaaminiwa sana kwa Yanga ni Shikalo. Na nani ni METACHA. Afu Shikalo anafuata. Afu baada ya Shikalo anafuata Kabwili. Ila METACHA ndo anaaminiwa. Sasa kwa kipa anaaminiwa huwezi kucheza kama vile alivyocheza leo METACHA. Ikiwa wewe unaaminiwa, mambo yale yatakiwa afanye labda Kabwili, watu wangesema fresh, wasingelalamika ujue. Lakini uwezo wa METACHA huwezi kulinganisha nani na nani na Kabwili. METACHA ni golikipa mkubwa. Unapozungumzia makipa wa Tanzania wakubwa, METACHA ni golikipa mkubwa. Ndio maana hata ule mzungu wa Taifa Stars kamuona METACHA, ndio maana kamuita timu ya taifa. Kwa sababu kamuamini METACHA. La pili nani yule nani? Thamani ya Yanga, ujue watu wanamuongelea tu METACHA peke yake, lakini hawamwangalii Mwamnyeto. Yanga alivyokuja, Mwamnyeto alivyokuja Yanga alivyokuwa anacheza mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwamnyeto hajitumi kikweli. Yaani kusema ukweli Mwamnyeto kanunuliwa Yanga pale, yeye ndio beki namba 1 ambaye ni beki gari kabisa, lakini kujituma kama mwanzo ile anapojituma. Leo usimuone uchochoro tu. Watu wanapiga mashuti, anagonga nguzo, anarudi, ana nani. Beki pia tatizo la Yanga. Yaani mimi kwa sasa hivi ukiniambia beki ambaye namuaminia pale Yanga sasa hivi wacheze mabeki yao, mimi roho yangu inakuwa na amani. Hata tukifungwa Yanga fresh, yani pale acheze Ninja na ule Jobu, mimi roho yangu ina amani kusema ukweli.
Sawa, lakini pia mashabiki wa Yanga mmeonekana kumzomea sana leo Fiston Abdulrazak. Umezungumza kwa upande wa mabeki.
Fiston Abdulrazaki sifa ambazo alikuwa amepewa aoneshe hapo uwanjani. Ujue ni mchezaji ambaye alikuja alipewa sifa nyingi sana ujue. Na sifa unapopewa sifa unapoingia uwanjani onyesha kitu basi. Lakini mpaka leo Fiston ni mchezaji wa kigeni ujue. Mchezaji wa kigeni unatakiwa utofauti na mchezaji wa ndani, sawa? Kama unavyoona wenzetu kule, umeona? Wenzetu kule upande wa pili.
Wenzenu kina nani?
Upande wa pili, yani kuna wachezaji ukiwatoa wa kigeni pale, ukiwatoa wachezaji hamna kitu.
Upande upi?
Kwa hiyo mchezaji wa kigeni unatakiwa uonyeshe kitu cha kigeni, usije ukaonyesha kitu cha hapa hapa. Uchezaji wa Fiston hapa ukizunguka hapa hata KMKM Zanzibar huko unawapata wachezaji wa aina ile. Mchezaji anakuja anachukua hela nyingi lakini haonyeshi kitu, yani wa kawaida. Fiston ni wa kawaida ujue.
Sawa, lakini kwa hayo ambayo umeyazungumza, tumemwona Engineer Hersi Said alikuwa South Africa, pia alikuwa AS Vita, ikizungumzwa ameenda kutafuta baadhi ya wachezaji. Una lipi hasa la kumshauri kama hivyo ukiwa unawazungumza wachezaji wa kigeni lakini hawana maajabu?
Hata mwanzo engineer alitoka akaenda Spain akapiga picha na Coutinho, tukaiona picha, akaenda zake wapi sijui akatuletea Sarpong.
Yaani ni wajibu ni kuangalia tu wachezaji ambao wazuri. Alafu engineer mimi ninavyoona, yani mimi ninavyoona mimi binafsi. Unaposema engineer, hivi ushasikia timu inasajiliwa na engineer? Engineer kazi yake ujenzi nini? Scout au scout, si ndio hivyo? Scout wa wachezaji. Engineer anatakiwa awe na mtu atafute wachezaji, sio yeye peke yake. Kazi ile hawezi kufanya peke yake engineer. Watu wanashindwa kuongea ukweli. Engineer kama engineer awe na mtu wa kutafuta wachezaji. Wewe ushasikia engineer anatafuta wachezaji?
Ndio mtuambie sasa wananchi.
Sio wananchi, wewe mwenyewe ushai kusikia engineer kama engineer atoa wachezaji kwenye timu? Engineer kutengeneza madaraja, barabara, nini, si ndio engineer? Nyumba, nini? Si ndio engineer au sio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo yani wachezaji waletwe, wachezaji ambao wenye kiwango cha kucheza Yanga. Usituambie mchezaji sijui anakuja hapa. Afu magazeti ya Tanzania ndio yanaharibu mpira wa Tanzania. Unaona kwa nini nakwambia hivyo? Unajua kwa nini? Magazeti ya Tanzania mchezaji hata bado hatujamuona, waleta bonge la striker. Yanga washusha bonge la nani, linafunga balaa, akiingia uwanjani hapo utopolo mtupu, hamna kufunga hamna nini, umeona? Kwa magazeti nayo wasio wanaanza kuongea kwanza kabla mchezaji hatujamuona uwanjani.
Haya, asante.
Umeona? Mimi nashukuru dada yangu.